Radio Citizen, radio number one.
Lakini wakati unakuwa kama kijana, ni tabia gani ambayo ulikuwa nayo ambayo ilikuwa kidogo ilikuwa rebellious?
Nilikuwa na tabia ya kutembelea wenzangu na kufanya night out ya kulala kwa majirani. Hiyo ndio ilikuwa tabia yangu. Na kisha mama anakuja ananitoa huko usiku wa manane na bado ananifungia nje.
Uliomba kijana mwenzako nguo ukavaa kwenda kumwona mwanamke?
Nishaomba nguo kwa kijana mwenzangu ya kwenda kumuona msichana. Nishaiba viatu nikaenda kumuona msichana, lakini nilimrudishia mwenyewe hizo viatu.
Leo Nyambane unapikia familia, ni chakula gani ungepika?
Mayai na ugali. Ama mayai kwa ugali. Ndio rahisi. Hiyo ndio rahisi kwa mwanaume. Ukinishtua asubuhi tu nikupikie kitu, mayai ugali.
Nataka nijue tabia za ajabu ambazo umekuwa nazo.
Yenyewe huwezi jua kwa sababu hakuna mwenye anajua. Na sasa siwezi kukwambia. Hizo ni tabia za ajabu zinafaa kwa hivyo hivyo.
Ushai kuwekwa pingu?
Sijai kapingu. Lakini nimeingia kwa jela.
Ushai kupatia mtu wrong number?
Kawaida. Napatia mtu namba ya huduma, namba, akiniomba namba ya simu nampa ya ID. Kwa hivyo nishapeana.
Katika maisha yako? Ulishawahi kuzichapa na mtu?
Kupigana mtu? Mara mob sana. Na most of the time nimeshinda.
Nataka kujua vitu vitatu ambavyo huwa unavifanya kila siku.
Moja. Kula, kulala na kucheka. The 3 Ks.
Kuna ile imani ya kuwa na majini. Wewe unaamini katika majini?
No.
Uchawi?
Lakini uchawi nimesikia, nimefanya kusikia tu uchawi. Na sasa pia mimi wacha niwaulize swali. Kama singekuwa naongea mngekuwa mnadu?